Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye taarifa zetu na matukio ambayo tunakuletea. Tuko kwenye mwendelezo wa kufanya usafi katika shehia kwa shehia ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja, na leo hii tuko kwenye shehia ya Kilindi, wilaya ya Kaskazini Unguja, ambapo wananchi mbalimbali wamejitokeza kuendelea kuunga mkono juhudi za Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kufanya Zanzibar kuwa na haiba nzuri ya usafi katika maeneo mbalimbali. Wananchi mbalimbali ambapo wanaendelea na tukio hili katika shehia ya Kilindi, na kusiendelea kuwa nami kwenye tukio hili. Mimi ni Shani Hamis.
Wananchi oye! Usafi oye! Haya, kwa jina naitwa Ibrahim Maabadi Juma, sheha wa shehia ya Kilindi. Kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi pamoja na vilivyomo vyote kiujumla, kwa kutuwezesha kufanya usafi wetu wa ndani ya mji wetu tukiwa wenyeji pamoja na wageni wetu ambao wote waliokwisha kutuunga mkono. Tujue kwamba hii ni neema kubwa Mungu ambayo aliyoweza kuturuzuku kuwa nayo. Kama walivyokwisha kupita wenzangu kuweza kutoa maelezo ambayo Mungu aliyokwisha kuwajalia, na mimi nitatoa kile Mungu ambacho alichokwisha kunijalia kuweza kukitoa hapa. Lakini jambo la mwanzo nitaanza na kuwashukuru viongozi wetu akiwemo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuweza kutoa ushirikiano mkubwa wa kuweza kutuletea maendeleo ya katika vijiji vyetu au mji wetu, pamoja na kuwashukuru viongozi wetu wa wilaya, ngazi za mkoa zote kiujumla kwa kuweza kupata taaluma hizi hadi leo kuwa tunazo, tunaendelea na kuimarisha usafi wa mji wetu huu. Lakini pamoja na hayo, nisiache kuwashukuru wananchi wote ambao tuliojumuika kwa pamoja kwa kuweza kuliimarisha zoezi zima hili la usafi katika miji yetu. Tujue kwamba, tuone kwamba jukumu la usafi ni jukumu letu sote wananchi, halizingatii mgeni wala mwenyeji, isipokuwa ni jukumu letu sote. Tukae tufahamu kwamba wenzetu wengi sasa hivi ambapo wengine wapo mahospitalini kwa matatizo tofauti tofauti kwa kukosa tu kuchukua nafasi hii ya kuweza kufanya usafi wa katika maeneo yetu. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa upande wa jamii yangu nyote ambayo iliyokwisha kunizunguka, tuimarisheni usafi kila mmoja kwa mujibu wa mazingira yaliyokwisha kumzunguka, na tuwekeni siku maalumu ambayo hasa hasa sisi tulikuwa tunapendelea kila siku ya mwezi ya tarehe 1, 2, 3 tuweze kufanya siku ya maadhimisho ya usafi katika shehia yetu hii ya Kilindi, ambayo tukiwa tumezungukwa na vijiji vya Kilindi, Kendwa na Mwambale kiujumla. Lakini achilia mbali, ukitoa hilo, siku nyingine ndogo ndogo kama kila siku, kama kila baada ya wiki, tusiache kufanya usafi wa maeneo yetu, kwa sababu uhai veo ni mali. Kwa hiyo tunatakiwa tujitibu kabla ya kupata maradhi, yani tupate kinga kuliko kabla ya kuweza kupata maambukizi hayo. Kwa hiyo mimi kusema ukweli, leo nimefurahi na ninafurahi kubwa kiasi ambacho tulichokwisha kufanikisha kwa zoezi letu hili. Baada ya maelezo hayo, basi nitoe neno ambalo kwanza la kuweza kuwashukuru kwa mara nyingine. Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki Zanzibar, Mungu awabariki watu wake wote pamoja na sisi, na nitawatakia kila laheri na Mungu awafanyie safari njema na makazi mema na siku njema kwa siku yetu ya leo kwa kufanikisha zoezi letu inshallah. Asante sana.
Jina langu ni Assistant Inspector Juma Ali ambaye kwa sasa ni mkaguzi wa shehia ya Kilindi. Kama tunavyojua kwamba jeshi la polisi limetutoa kule tuliko na kutuleta huku shehiani ili kujumuika na jamii kwa pamoja. Bila kukaa na jamii hatuwezi kubaini chochote, kwa sababu unapokaa na jamii vizuri unapata kujua mengi, unaweza kufichua uhalifu kuta jamii, anaweza kukupa hichi na kile ukajua, kwa sababu tunapokujua kwamba jeshi la polisi sio kwamba watu kasema wapiga ramli au watu wa kuteremshwa wahai, isipokuwa kwamba apate kitu kwa kupitia mwananchi, na hichi tunakipata kwa utulivu utakapokuwa na nini vizuri. Kama leo nimetoka na kutoka nikaja kujumuika na kijiji wenzangu wa shehia ya Kilindi, kwa sababu mimi napenda kusema mimi mpaka sasa hivi ni mwana wa Kilindi. Kwa hivyo nilipokea vizuri swala la usafi wa mazingira kwa.
Hata dini yetu inaturuhusu, nasema kwamba alislamu nadhifu fatanadhafu, kwamba Uislamu ni usafi, kwa hivyo jisafisheni. Kwa hivyo hii swala la usafi liloandaa ni swala zuri sana, na vile vile tunaona katika mazingira mazuri katika shehia yetu. Kwa hivyo ningewaomba wale wote ambao hakuweza kushiriki leo kwa namna moja kwa namna nyingine, itakapangwa siku nyingine, basi tushiriki kwa pamoja kwa wingi zaidi, ili tusafishe shehia yetu kwa iwe nzuri zaidi. Kwa hayo tu.
Asante sana.
Sawa.
Jina langu naitwa Ali Omar Musa, sheha mstaafu, ambaye na mimi leo nimeshiriki katika harakati hizi za usafi wa shehia, na ninashukuru sana. Nampongeza sheha wa shehia hii ambaye ni alokuja baada ya mimi kukaa na wananchi na wakalibuni swali hili la usafi. Ili kwanza ninampongeza na namshukuru. Na pia naona leo mambo mazuri sana, na kwamba wananchi wote wameitikia wito huu wa kushiriki pamoja na wageni wetu ambao Wamasai. Lakini hata pia nimefurahia hili swali leo kuona kwamba wageni wengi, hata baadhi ya maduka yamefungwa leo kwa kushiriki katika usafi, lakini kuna baadhi ya maduka bado nafikiria bado hawajashapata mwamko. Lakini namuomba sheha kwamba hili alisimamie, tuhakikishe kwamba kila siku ya usafi basi tuhakikishe kwa muda huu uliokuwa mdogo tu wa saa 12 mpaka saa 3 za asubuhi, basi wahakikishe kwamba watu wote wawe wameshiriki katika usafi wetu wa mazingira.
Kwa majina naitwa Embro Kimaki na nimetoka mkoa wa Tanga. Tumekuja tukakuta sheria zenye ambazo zipo kwenye kijiji hiki. Tumefurahi kwamba wanakijiji wapo kwenye harakati za usafi, na tunamshukuru mwenyekiti wetu kwamba ametushirikisha na sisi na tupo kwenye ushirikiano pamoja. Tunapenda sana kwamba kijiji ipo na amani kabisa.
Ndio tunajisikia kwamba mmeshiriki, labda unamwambia nini shehe kuendelea kushirikisha zaidi katika masuala mbalimbali ya kisheria?
Mimi namshukuru tu sheha na namsisitiza kwamba aendelee na jitihada zake za kazi na aelimishe kijiji chake kama anavyofanya sasa hivi, kwa sababu yuko sawa kabisa.
Asante sana.
Nashukuru.
Labda upi ushauri gani kwa Wamasai wenzako ambao wengine hawajajihusisha katika zoezi hili, nini unawaambia?
Nawaambia tu kwamba inatakiwa tuwe pamoja na wao wanasikiliza mambo ya kijiji, kwa sababu ndio itakuwa tuna maendeleo pamoja wote.